Mtu ambaye yani tutaenda naye kwenye hiyo tempo, yani kwamba mtu akae atusikilize. Haraka haraka mimi nilimfikiria Lodi kwenye mwanzo, niliwaza Asani Mapenzi kwa sababu ni homeboy and na ile kulalamika, nikawaza kitu kama hicho. Sema nadhani pia na ratiba ziliingiliana. Nikaja nikamfikiria Lodi kwenye wimbo wa kwanza ambao nadhani wengi tulimtambua kwenye ile Kubali, jinsi alivyolalamika na ule wimbo ulikuwa nadhani una kinanda tu, hauna makiki makiki. Nikaona anaweza kuua kama hivi. Then tukamtafuta na yeye. Unajua pia unaweza kuwa unamkubali mtu nadhani hapa atafiti, lakini kwenye kumcheki mtu akuonyeshe ile chemistry ambayo mnaona hapa tunaweza tukafanya kazi. Lakini mshikaji nilivyomcheki naye akawa poa. Na kuhusu Dayo, tulisafiri last year kwenye show, tulikutana mkoani, mkoa fulani Sumbawanga nadhani. Sasa tu unajua ni story, washikaji lika letu tuko sawa nini, katika kuongea ongea, bwana mimi na kazi nyingi, nilikuwa na bwana kuna hii kuna hii kuna hii. Katika ambazo nilimsikilizisha kuna wimbo ambao nilifanya na kwa Gachi B na kuna huu ambao ni Bebe ambao tulifanya kwa T-Touch. Kwa hiyo nikamsikilizisha, akasikiliza, yeye akapenda huu ambao tulifanya kwa T-Touch. Kwa tukatafuta ratiba yetu vizuri, akaenda akaua. Na of course na sidhani kama nilikuwa nimechagua vibaya kwa sababu hata ukisikiliza wameua kinoma noma. Ila sasa changamoto nyingine ambayo labda nimekutana nayo, lakini sisemei ni changamoto. Mimi wakati na release hizi na washikaji nao wana project zao wame release. Kama vitu vikawa vimekutana, lakini it's okay kwa sababu sisi kila mtu anatafuta ugali kwa njia yake.
Ingiliana.
Yaani huwezi kumwambia usitoe basi mimi sinatoa ile, hapana. Kuna namna ambavyo kila mtu anatakiwa push kwa namna yoyote. Ila tunaongea, tunawasiliana na nadhani ni kama moto ambao umeanza kidogo kidogo utakuja kulipuka. Kwa hiyo kuna vitu vingi hapo mbele ambavyo vipo kwenye project hii hizi za mimi na Dayo, mimi na Lody Music ambavyo vitakuja video na vitu vingine vingi. Tangu nitoe nyimbo mtu aje kuniona nikiwa na Dayo wala Lody Music, lakini zipo hizo content na zitakuja hapo mbele. Kila kitu kipo kwenye mstari. Ai.
Nice. So far so good. Sikuoni ukiwa kuna muda huwa nasikia unaachia diss track, lakini sikuoni ukiwa sana kwenye hiyo dunia. Japo mimi nilivyomuona Bosho wakati anakuwa alikuwa ni mtu huyo, yani kwamba mtu fulani hivi anaweza kwenye 18 zake hautoki salama.
Ndio. Vani kuvai.
Yani tukutane nani kwenye mataa ya posta kule. Alafu tutajua tu, yani ndo vumbi likitulia ndo wenyewe
Ndio.
Yaani noma, yani nani kayataka, nani kayataka.
watajua. Kapita punda
Baada ya kivumbi hapo.
JR. Nani kaataka, nani kaataka. Wewe mtajua wenyewe mjini huko. Sasa kwa nini sasa hivi ni kama umechange kabisa kitamaduni, maeneo ambayo wenzako wengi bado wapo akiwemo Lunya anazunguka dis
Unajua anamdiss nani sasa?
freestyle yoyote, yani yule disi lake, yani yeye akisha disi aangalie, anasikilizia atakayejibu.
Okay, iko hivi.
Arusha jiwe gizani.
Mimi nishaelewa swali lako la msingi sana. And wewe unauliza hivyo kwa sababu una huo uelewa, unajua roots huko ambapo sisi tulitokea. You know, unajua kwamba ni sisi ilikuwa noma, yani wewe ndio maana hata sasa hivi mtu akisema ana diss, yani juzi tulikuwa tuna alipost Baghdad, sijui ukienda kwenye post ya Baghdad utaona.
Yeah.
Mimi kuna mtu nilikuwa namuongelea akasema, kama vipi tutafute beat tuchane kwa sauti ya Godzilla. Unakumbuka ile Godzilla hapa interview na mimi nikafikiria nikasema, hawa enzi zile sisi tunaachana vile, hawa hawawezi kutamka neno kama hili, ila kwa sababu sasa hivi unaona kuna dunia ambayo tupo iko hivi my brother.
Yeah. Ndio.
Mimi nimekuwa kutokea mavilingeni huku Tamaduni Music, mimi na mixtape 2015, yani niangalie umri wangu, lakini na mixtape 2015, miaka 8 kama si 7 iliyopita.
Ndio.
Ndio.
Nimefanya na Duke na Ngwesa.
Kweli. Kweli.
Sawa, ujamaa shari. Ngoma yangu Future Link kuna Male, Disaster Vina, Ghetto Ambassador. Au ndo niliwashirikisha kwenye ngoma.
Ndio.
Yaani mimi nimetoka ile nganganga. Si unajua ile.
Ndio.
Hayo yalikuwa ndo maisha yetu, kuchanana, mimi mkali, mimi noma, kupiga mangoma manini manini manini. Tukaja tukapata platform, sawa. Tulikuwa kwenye yani mimi mpaka nakuja kujulikana na I mean kuanza kuonekana, I mean kuanza kuingia mainstream. Huku kwenye underground, huku kwenye vilinge, huku kwenye masaifa.
Everybody knows about me. Yani kila mtu anajua kuhusu Ninja.
Mm.
Yani kila mtu anajua kuhusu Bosho. Ah, kuna dogo huko hatari. Sisi Kilingeni watu walikuwa wanachana, lakini ukiambiwa Musketeers wanakuja, unaona.
Wanapisha watu wenyewe wanakaa kando kwanza.
Mm.
You know,
Balaa zito.
Nakumbuka.
zipo clip hadi sasa hivi YouTube, yani si unajua kwa macho yako kwamba watu watachana, lakini sisi tunawekwa bwana watakuja.
Na mimi nilishuhudia. Ka.
Hata kama mtu alikuwa kule anafanya vitu vyake lazima atakuja. Hey, lazima aje sasa.
Yeah.
Angalia, kwa hiyo tulikuwa tunafanya kweli kazi, unajua. Lakini sasa baada ya kupata ile platform, umeona vile tunavyochana tunaonekana hawa majamaa noma, hawa wakali. Hao wao wakabadilisha mchongo, wakatuambiaje? Tatizo nyinyi watu ambao mnasifika kwa kuchana wakali mavilikeni na huko kwenye masaifa maboom bap, sio? Yani ile rap, yani tunafuata ile misingi.
Ndio.
Amwezi kutengeneza mangoma ambayo watu watasikilizika, mtapata mahit, mtapata mashows, mtapata manini.
Mm.
Sijui unanielewa kwamba nyinyi wakali tu, yani Bosho wewe unachana tu.
Nakuelewa.
Ngoma yako ngoma gani?
Sawa sawa.
Sawa.
Ushanielewa? Yani ikaja sasa hiyo wanatutengenezea hivyo kwamba okay, nyinyi wakali lakini nyinyi mnachana tu, amumuoni fulani, amumuoni fulani. Tunaanza kutajiwa wale watu ambao sisi tunaamini kwetu kama wameswitch hivi.
Mm.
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 Hawako kwenu.
Hawako huku ambapo sisi ambao tuna okay, tuko na okay.
Mmepakomalia.
Fine. Ndio sawa. Maarifa. Haja switch kwamba anaimba anafanya nini? Alibadilisha tu labda mabit, mitindo fulani nini, akawa upande ule.
Mm. Mm.
Akasogea kwa namna fulani. Wapo waliomsifu na wapo waliomkejeli.
Ndio. Na Maarifa alikuwa anachukua kijiji kweli huku mtaani mtaani.
Nakumbuka.
Mm.
Lakini huku ambapo sisi tulitoka, Maarifa alionekana kama kasnitch tu kambi.
Mhm. Sawa sawa.
Mm.
Sio kwa wote.
Ndio.
Mm.
Wapo waliokuwa na uelewa kwamba this is a game, huyu ni kijana tu anatafuta maisha yake, lakini kuna wale watu ambao wanafanya hichi kitu tunachokifanya kama ni dini ama ni ukoo.
Mm.
Ukifanya kitu tofauti na hicho utakuwa umesaliti na umevunja miko, umeinajisi hii
Mm.
Nakumbuka
kitu.
Mm.
nilipigiwa simu na Madii siku hiyo.
Mm.
Naamka na wengi la usingizi, simu za Madii zinaita. Sijaingia hata mtandaoni.
Mm.
JR, wapigie simu wanao ujue.
Mhm.
Wanangu.
Mm.
Nani anakumbuka kwa sababu ndo mtu wa kwanza nilimpigia Boyka. Kuna nini?
Eh.
Oh, namtisha dogo nasikia yani mimi mpaka napigiwa simu.
Okay.
Wameacha
Hizo
Alipigiwa simu na
misingi.
story tusiende mbali sana.
Arifa.
Mambo yalikuwa mazito kiasi hicho. Du.
Hizo story
Ikabidi tuingilie kati Wandawa.
Eh.
mimi nilisikia hicho anachokisema huyu, lakini sipo huko kwenye story hiyo.
Mm.
Sawa.
Okay.
Okay, my point is namuongelea Maarifa. Hii ni interview yangu, lakini namuongelea Maarifa kwa sababu he is my boy, kwa sababu sisi tumetokea Musketeers.
Mm. Mm. Na mishe zenu ni hizo na ni vizuri watu
Sisi
Ana.
kuelewa
tulikuwa crew, sisi tulikuwa wanne kundi.
Mm. Mm.
Tulikutana Kilingeni, alituchukua Duke Touch, alituchagua
Mm.
Sawa sawa.
mimi, Maarifa, Big Thinker, kuna ndugu yetu anaitwa Chief Songea, Mgelu Mchengwaji Hodari, na kuna dogo mwingine wa Kiwalani anaitwa Mo Rhymes.
Mm.
Mm.
Tulikuwa tupo wanne, tulikuwa vijana wa Duke, lakini kwa bahati mbaya tulichana sana kwenye vilinge. Tulikuwa na ngoma moja tu Chuki, kwenye inaitwa Kisa ama Chuki, tulifanya kwenye mixed, I mean kwenye EP ya Duke ilitoka 2016, na mimi ndani pia kuna wimbo wangu unaitwa Nilipotoka. If I exactly.
Bonge la ngoma.
Kwa hiyo Maarifa akaenda hivyo kuonekana kama kasaliti kambi. Then mimi na haso kwamba aliimba Maarifa, I rap, sema tu kuna namna ambavyo sisi tu watu walikuwa wametuzoea
Ali rap.
Mm.
Mm.
mabumbapu fulani, ambayo kipindi cha Khaligraph alivyo disi hapa ndo wakaonekana jamani, nyinyi ndo watu wa kuja kututoa kwenye ile
Wakujibu.
Mko
dimbwi.
Mm.
wapi?
Kabla sijafika huko, mimi mwenyewe baada ya kupata platform kadhaa kadhaa, watu wakaanza kunifahamu kidogo. Akatokea my brother, bwana dogo nakwama wapi? Mimi nakwama kurekodi. Nikachukuliwa nikapelekwa Wanene pale production, nikafanya EP yangu ya kwa yoyote inayemuhusu. Kuna ngoma na Jay Melody Toa Shavu, kuna ngoma na G Nako, Mambo Mtibwa na nini na nini 2020 au vipi?
Mm.
Ndo nikaanza kupush na mimi ndo nikaanza kuingia ingia nini mainstream au vipi bwana? Kwa namna moja nyingine tunapush, tunafanya nini? Kama hivyo mwaka jana nikapata show kadhaa hapa,
Mm.
Nakuelewa.
tuna sijui unanielewa.
Nakuelewa sana.
Kwa kuna namna ambavyo nilijiongezea mwenyewe thamani bila kusubutu mtu kuniongezea.
Ndio.
Mimi my brother nisha, yani kuna vitu nikitaka kuviongea, mtu leo anaweza akakaa akaona udogo, sijui analegeza, sijui. Bro, haya ni maisha yangu. Mimi nishawahi kuchana kinasani pale kwa Nash MC miaka miwili bila kupumzika hata wiki moja. Bure. Kwa sababu na ninachokipenda.
Eh bana.
Mm.
Bure, yani kwamba sisi ndo wale watu wa kuamsha.
Wandawa.
Yaani sisi tukija lazima tuue. Miaka hiyo Ilikuwa tunafanya kila Jumapili ya mwisho wa mwezi.
Miwili.
Miaka hiyo bila kumisi hata mara hiyo.
Miwili. Mara moja.
Na ni bure.
For free, nauli yangu nakuja mwenyewe naondoka mwenyewe. It's all about hip hop.
Kwa upendo wa muziki tu. Yes.
So unajua tulikuwa tunakipenda.
For the culture, yeah.
Wapo watu walikuwa wanakujaga wana mitikasi yao. Sisi hatukuwa na mitikasi, mitikasi yetu ilikuwa ni hip hop. Yaani sisi tulikuwa tunakifanya. Yaani mimi nikija pale nikichana nikiua mtu akishuka akaniambia mwanangu umeua shika buku mbili ndo alhamdulillah. Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Sasa hivi kidogo nikibadilisha upepo naweza kasi vile vile, yani sijafanikiwa. Lakini labda nimeongeza namba kwenye streaming. Sawa kidogo kama hivyo napata hivyo vi show au sio? Silipwi hivyo kama wao, lakini at least
Lakini hela inaingia.
Angalau
Unapata, yeah.
inanisogeza tofauti na ambavyo ilikuwa.
Yeah.
Tofauti na ile miaka miwili.
Na sio kwamba eti ninavyosemea kinasa kwamba kuna watu walikuwa wanalipwa au no, ilikuwa ni kitu yetu, ni sisi wenyewe. Yani tunafanya, hamna alokuwa analipwa wala wale walikuwa waingizi chochote kwa sababu hamna mdhamini, hamna nini, tulikuwa tunafanya kwa ajili ya hip hop.
Nakuelewa.
Au sio bwana? Kwa hiyo ilikuwa tu ni sehemu ya kwa mtu anavyokuja, madogo siku hizi.
Nakuelewa.
No, haya ni maisha yetu. Ushaniona, haya ni maisha yetu. Sipo huo upande wa kusema kudisiana sana kwa sababu nimeona nishafanya sana hivyo my brother. Yani mimi noma, mimi mkali, mimi ndo zangu hizo. Yani ndo nilipotoka huko. Yani mimi, yani mtu ukimwongelea Bosho haraka haraka ni dogo wa michano ama anajigamba, yani yeye noma, yani umwezi yani.
Nakuelewa sasa. Nakuelewa.
Yani ndo staili zangu, lakini nimefanya hivyo sana, nimeishia kupewa tano. We noma, we mkali, nakuwa na matukio, yani nakuwa napita kama na matukio tu. You see, hao waliotoa ngoma kumdiss Khaligraph ndo wapo, yani mimi nimependa kwa sababu watu wengine walitoa hizo ngoma zao nyingine hata wamdiss Khali hazikupewa nguvu hiyo, hawakupata mashavu hayo, hawakupata namba hizo, lakini wametoa wamemdiss Khaligraph wamepata namba. Sio dhambi, ni vizuri watu wameongeza mashabiki wapya. Hata kama aliona ile, si atarejea kazi zake za nyuma, ataona kazi nzuri ataona. Lakini pia ambao hawakumdiss watu wasione kama sijui nini. Kwa for me yani nimechukulia tu, yani sijui niekeje, yani waliofanya sawa,
Nishafanya.
Mm.
wasiofanya sawa, wanaofanya mapiano haya, mwisho wa siku haya ni maisha yetu.
Mm.
Huyo anayekwambia mwanangu unalegeza sana chana hivi, anakisikiliza nyimbo leo anakwambia hii goma kali jingine lini. Kwa muda mwingine inabidi tufuatishe watu ndio wanachokitaka, mashabiki ndio watu wetu, lakini muda mwingine na wewe mwenyewe inabidi uweze kujiongeza kwa sababu haya ni maisha. Yani mimi my brother, mimi sasa hivi engo yangu kubwa, watu wanasema usitegemee mziki sijui nini.
Uangalie uhalisia wa maisha.
Mimi nautegemea mziki.
Nakuelewa.
Mimi nautegemea mziki. Kwa hiyo nitafanya chochote kile ambacho nitakuwa kwenye misingi ambayo mimi nimejiwekea kwamba sitoki kwenye misingi yangu. Mimi nitarap hata kama beat itabadilika itakuwa ya taarab, still mimi nitarap, nitatengeneza mziki wangu, sintovaa uchi, sitoimba matusi, sitovunja sheria.
Mm.
Hichi ambacho naona nikifanya hivi ndio itakuwa biashara. Mimi ukinifuatilia na binjuka binjuka, nimetoka kwenye drill pose nimefanya huku, ukija kusikiliza hiyo na T-Touch sijui na Dayoni Bebe nikapuka, ukija kusikiliza hii na kucheat na Lord Music limepoa na lina boom bap humo ndani.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo najaribu kubinjuka binjuka kuangalia namna gani tutapata tusu moja ambalo litatufikisha hapo ambapo tunapasubiria siku zote.
Sawa sawa.
Hai.
Mm.
Sawa, kazi ya Bosho na Lord Music hii hapa inaitwa Kuchiti, tunaanza nayo.
Ndio.
Ushaelewa, tuna double release za Bosho.
Mhm. Mm.
Maneno yamekuwa ni mazito kweli kweli.
Mazito mpaka nimejikuta nataka nilie.
Unalia, nimeelewa, ni mpaka Bosho amefikia hatua amemtoa machozi Didi Diana.
Namuelewa. For real. Kiukweli.
Kwa sababu ndo ukweli ambao wanauzungumza na ni maisha yao kweli haya.
Ni kweli.
Mm. Kwa sababu wewe kuishia kupewa tano ni kitu kibaya sana.
Bana.
Lord, the music on this.
Sasa.
Kwa hiyo tunasikilizia machupa tu mwanangu.
Mungu ni mwema, Mungu abariki. Hivi karibuni tunakuja na machupa yetu yote mawili, lakini kwa utaratibu tutaanza na moja baada ya lingine. Tutegemee tu ubunifu hali ya juu kama kawaida yangu, lakini watu waendelee kusupport muziki mzuri. Ngoma zinapatikana kwenye platform zote. Mimi natumia Instagram kama Bosho_z_sun, natumia TikTok kama Bosho Ninja, Twitter kama Bosho Ninja, na kwingineko huko kwenye platform kama YouTube natumia Bosho Official. Watu waendelee kusupport muziki mzuri, watu waendelee kusupport vijana. Ngoma hizo zimetoka, Bosho Ninja, Tanga Boy, Korogwe's Finest, na hata hapa jamani, sio tukitoka tu ndio imeishia hapo, ngoma zilie.
Ongea mwanangu. Haiwezekani, haiwezekani.
Yeah.
Haiwezekani.
Tatuua, bidi tule
Mangoma yalie.
Kweli.
Magoma yalie, of course, unajua kitu kizuri hakijifichi kama hivyo tunaendelea kujipambanua. Unajua. Na mimi still ujue napiga ya madude lakini ma freestyle kama kawaida. Mimi na session zangu Gift freestyle.
Mm.
Afu mimi watu wananichokozaga, mimi nikijibu naonekanaga mgomvi.
Mm.
Wakina Cholo, wakina Disaster, sijui
Nakuelewa, yes, unakuja heavy.
Mm.
wakina Jesus. Mimi hakuna mtu niliwahi kumtajaga.
Mm.
Wote ninaokuambia wameanza kunitaja mimi.
Ndio.
Wote hao.
Mm.
Mm.
Lakini mimi nikiongea, dogo ujue huyu, dogo wewe. Umemwongelea huyo wewe, wewe huwezi kumwongelea huyo wewe, huyo mwezi. Mimi nimekwambia namuweza. Mimi nimemwambia tu jibu lake hilo. Yeye anajua mimi namuweza au simuwezi.
Yeye mwenyewe.
Nakuelewa.
Yani yeye ndo anajua. Hii ni rap my brother. Mimi nilicho kitu ambacho nakiamini kwenye rap sahihi. Rap unavyo rap. Rap unavyo. Kuna watu wa FDQ wanamuona hajui kuchana.
Mm.
Ni kweli?
Mm.
Sio, unanielewa?
Mm.
Ni kweli.
Mm.
Kwa hiyo rap unavyo rap. Mimi kwanza mimi na ndugu yangu ambaye hata hapa nitaka kuja na haya.
Mm.
Mm.
Ndugu yangu
Mm.
Kabisa.
rapa wake bora Country Boy na Lunya. Mimi hata nikubali na tunalala wote tunaamka wote. Lakini ngoma zake hizo huwezi kumkuja.
Sawa sawa.
Yaani mtu na anachokipenda.
Ni kweli, ni
Sio unajua
Nakuelewa.
kweli.
yani mtu yeye na anachokipenda.
Mm. Huwezi kumlazimisha.
Kwa hiyo rap unavyo rap utakuwa na mashabiki wako na huyu mtu atakuwa na mashabiki wake. Kwa hiyo ni wewe namna kubinjuka binjuka, uweze kuchukua huyu wa yule wa huyu wa yule waweke sehemu moja tuweze kwenda.
Kweli.
Mm. Twenzetu.
Mwanao kavaa cheni ya O-Block.
Oya hatari.
Hatari.
Wauni sana.
Unawakubali sana wanao. Mimi pia nimevaa nani yao? All in the family.
Ah ah.
Wanatawala wa sio kawaida, wakina Lil Daki wale wanafanya kazi kubwa.
Wazee wa O.
Mm.
O-Block, O-Block.
Noma sana.
Bana pamoja sana Bosho mwanangu.
Bwana nashukuru sana, nafurahi kuwepo hapa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na mimi ni madude yatalia sana.
Muhimu.
Yeah man.
Sawa, tunaikamilisha show na kazi ya Bosho kuchiti, tunairudia tena kwa sababu leo ni siku yake mwanangu.
Yeah.
Toka kama dakika 3 hivi.
Mm.